Ni wazo tu katika wazo, kwa sababu mimi ni mfanyakazi wa fasihi na niko kwenye jamii. Jamii yangu ina vitu vingi vya kuongea. Mimi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo nikasema ngoja nije na idea tofauti, kwa sababu hii idea iko kwenye jamii kabisa na iko kuwapa hamasa wanafunzi, hasa watoto wa kike. Unajua hata Clouds TV mna kampeni ya vipepeo, ni kwenye kuhamasisha wanafunzi ambao wanakutana na changamoto hasa wakiwa mashuleni. Kwa hiyo kwangu mimi nikasema hii ni idea kubwa ambayo itaongeza impact kwa wanafunzi kujikeep busy kwenye masuala ya masomo kuliko kufanya mambo mengine ambayo hayawahusu kwa muda huu ambao wako shuleni. Kwa hiyo nikasema ngoja nilete hii idea, na kiukweli naamini inafundisha, na ukisikiliza wimbo, ukiona video unapata kabisa elimu tosha kwenye huu wimbo wa Soma. Unajua tena watu wanatuona kwenye ma TV, wanatusikiliza nyimbo zetu, na hasa wanafunzi ndo mafans wengi sana wa wasanii. Kwa hiyo wao ndo wanapelekaga hata taarifa nyumbani kwamba tumemuona bwana msanii Bright au kaka Bright ameachia wimbo unaitwa Umebadilika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata nilipofika shuleni, kabla ya kwenda kushuti, nilifika shuleni kuongea na uongozi wa shule kwamba bana na shida fulani ya kutaka kushuti. Walimu walinipokea kwa sababu ni wazo ambalo linaenda moja kwa moja kwa wanafunzi na kuwaelimisha. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Nilipofika shuleni kidogo, unajua tena lazima wanafunzi waoneshe ule uhalisia kwamba mtu fulani huyu ni Bright, ni msanii. Kwa hiyo ile furaha yao mimi kufika shuleni kwao ilikuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wengine ambao walipata nafasi kushuti nao na wengine ambao hawakupata nafasi, wengine walitoka na mambo mawili, wengine walichukia kidogo, wengine walifurahi zaidi, vitu kama hivyo. Yeah. Nandy anafanya vizuri sana na kiukweli ni mfano wa kuigwa kwa madada wengi ambao wanaamini wanatamani kuishi kwenye maisha ya mziki au kutimiza ndoto kwenye mziki. Nandy anafanya mambo mengi makubwa na anaangaliwa Afrika, dunia na kote ambako anafanya vizuri. Kwa hiyo Nandy ni mfano wa kuigwa. Mimi ni mtu mzima saizi, nishapita miaka 18 na sioni kitu kibaya kwa umri wangu eti kusema nikiwa na mtoto siwezi kumhudumia. Hiyo nitakuwa naogopa. Kwa hiyo panapo majaliwa tutapata mtoto na kila kitu kitaenda sawa. Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti. Mimi sio katika kundi la wanaume ambao wanakataa watoto wao. Kwa hiyo tutegemee panapo majaliwa tutakuja naye hata kwenye interview tutazungumza mengi zaidi. Taarifa atakuwa nazo, ila mimi bado sijaonana naye. Mahusiano bana hayafichiki, wanasema mahusiano kama pembe la ng'ombe. Kwa hiyo muda ukifika ndo kama hivyo sasa ishakuwa hadharani. Sasa huwezi kukataa tena kitu kama hicho. Lakini kwa muda ule ilikuwa sio kitu kizuri unajua. Lakini kwa sasa hivi naona wakati umefika sasa, nitakataa mpaka lini na kitu ambacho lazima watu watakuja kujua. Sasa bora nikiweke wazi, hata kikija kufahamika zaidi watu wajue nini ambacho kinaendelea. Hamna bana, kiukweli mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi. Watu wamemjua Bright kupitia kazi, na nashukuru support ya Tanzania, East Africa, hasa Clouds TV, Clouds FM na wadau wapenzi wote ambao wanafuatilia mziki wangu wameniamini na mimi nazidi kuwaaminisha. Ndio maana leo tumekuja na kazi mpya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa zile zile kazi nzuri ambazo watu walizokuwa wanazipenda mwanzo, na sasa hivi tunaendelea pia kufanya kazi nzuri. Sio kwamba eti niko busy sana na mahusiano, hapana. Ndio maana tunaendelea kufanya kazi kila siku. Yeah.
Yeye ana mchango gani kwenye muziki wako?
Mchango ni mkubwa tu, kwa sababu unajua watu wakishakuwa pamoja lazima kuna vitu lazima mconnect. Ushauri, kuambizana mambo ya ukweli, vitu kama hivyo, hichi kibaya, hichi kizuri, fanya hivi, fanya hivi. Hicho ndo kitu ambacho ananishauri mara nyingi na tunaongea mara nyingi vitu kama hivyo. Kiukweli kwanza kabla sijaandika nyimbo au kuandika wimbo, naangalia watu gani ni walenge kwa mara moja, yani kwamba target yangu ni nini, naangalia watu husika. Nikileta idea fulani itamfikia mtu kwa mara moja, akisikiliza au kuona anapata concept kubwa au concept moja kwa moja kwamba Bright kaongelea Mazonge, Bright ameongelea Unga Unga Mwana, Bright ameongelea Umebadilika, Bright ameongelea Soma.
Unajua wengi wao sasa hivi tuna kasumba ya kufanya mziki kwenye kuiga, yani kwamba msanii fulani mkubwa amefanya mziki wa tempo fulani au ujumbe fulani, basi na Bright afanye kitu kama hicho. Bidhaa zikiwa nyingi sokoni haziwezi kuuzika, vinginevyo ulete utofauti. Ndio maana Bright anaangalia kitu gani cha tofauti kitaleta impact kwa mziki wake na watu waliomwamini na wengine kuongeza wakisikiliza. Kwa hiyo mara nyingi naangalia kuongeza watu, sitaki kupunguza watu. Kwa hiyo napoleta idea tofauti naamini kuna watu wapya nitawapata. Kikubwa ni support. Bright ameleta mzigo mpya. Mimi nawapenda sana shabiki zangu na watu wote ambao wana support na nafurahi kupata mchango mzuri. Kila siku wananipokea na kuniamini. Kwa hiyo tusiangushane. Mimi siwaangushi na nyinyi msiniangushe fans wangu. Wimbo uko YouTube, andika Bright Soma, utakutana nayo. Usahau kucomment, kusubscribe na kulike pia.